Leo katika MileleDrive.
Kwa gavana si mwingine bali ni gavana Mike Mbuvi Sonko.
Yes.
Sonko mke wake ni mjamzito, na Sonko amesema ya kwamba wakati wa kujifungua ukifika, mke wake anaenda kujifungulia Pumwani Hospital.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua Pumwani, kutoka ile wakati Sonko alienda pale akapata mili ya watoto 12 zimewekwa pale kwa maboksi.
Ndio.
Alikasirika sana, nakumbuka alikasirika sana na hao wahudumu, akauliza mnaweka aje mwili ya mtu huyu? Ni binadamu, mnaweka ndani ya boksi, mnaweka mahali, mnaficha. Alikasirika sana, na kutoka wakati huo huduma za pale Pumwani Luchivia zimeboreka.
Ndio.
Amesema mke wake atapata mtoto huko huko.
Yes.
Na alipoenda katika harusi yake Madam Ann Waiguru, ai, si Waiguru, ai, Waiganjo, Madam Ann, Ann wa Kamotho, Ann Mumbi wa Kamotho aliweza kuambia Madam Ann ya kwamba tafadhali, wakati mtakuwa mjamzito mkienda kupata mtoto wenyu, mlete mtoto, mpate mtoto wapi?
Mm. Anuaka Modho. Ndio. Yes. Ndio. Pumwani.
Pumwani.
Ndio.
Isipokuwa kitu ambayo nataka kuambia Sonko ni ya Ann na Kamotho sidhani yao ni ya kuipata.
Wewe, okay, wewe unawachukuliaje kwa nini?
Yao sidhani ni ndoa ya kuzaa. No, Luchivia, wacha tu tuseme ukweli.
Ehe.
Miaka yao pia imeendaenda.
Wamefika 50?
Yeah, Luchivia, amefika.
Hawajafika. Eh.
Madam Ann hata nafikiri menopause, kama hajaifikia kwa menopause basi na nukia nukia.
Eh. So kama yanukia atapata mtoto.
Hapana Luchivia, sasa hii si wakati ya kupata mtoto.
Mm.
Wewe una imagine Ann Waiguru sasa ati ana change mtoto nini?
Eh.
Ana change mtoto diaper.
Eh. Eh, anambadilisha.
Anambadilisha diaper.
Eh.
Una imagine ati sasa Ann Waiguru wako na mkutano ya magavana.
Kamotho sasa anakuja.
Governors, inaitwa Governors Council.
Eh. Council of Governors.
Usiku ameshinda akinyonyesha mtoto. Neke mwana, neke orare kiake. Neke. Hapana, no, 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 no.
Hapana kubalika.
Hapana, Madam Ann usizae. No, no, sasa just enjoy na mzee wako.
Eh. Eh.
Yeah.